Jamani, nimepokea exclusive kwamba siku ile ambapo Simba tulienda kufanya mazoezi pale tukazuiliwa na meneja uwanja bana, kumbe kuna video zilishutiwa. Ndio maana naona huu ulikuwa ni mpango kabisa. Oya, kuna watu walivishwa jezi, wakavishwa bipsi, wakajifanya wao ni security wa Yanga. Wale security wa Yanga wa fake, wale security wa Yanga fake walivishwa bipsi, wakavishwa na jezi, wakajifanya security, wakaenda pale wakafanya, zilifanyika, walizuia kama dakika moja tu. Yaani wale jamaa walifanya vurugu dakika moja tu afu wakapotea, wakashutiwa. Sasa kinachotumika sasa hivi zile video zinaeditiwa, unaambiwa zinatafutwa sura za wale sasa security wakubwa wakubwa wale wanavishwa kwa kutumia AI. Ila niwaambie tu kitu kimoja, bodi ya ligi, huu ujinga ambao mnatamani utokee utaleta madhara makubwa kwenye mpira wa Tanzania. Kumkata Yanga alama. Oya, Yanga yuko serious, alama zake amezipata kwa shida. Yanga ndio timu ambayo kubwa msimu ishapigwa red card. Umeme. Huwezi kumkata alama aliyoipata Yanga kwa shida. Huo ushahidi, hizo sababu zenu mnazoziandaa, sio evidence, achaneni nazo. Pigweni chini, chagueni wenyewe wa kuondoka aondoke, maisha yaendelee. Huo ushahidi wa kuedit huo. Hizo video fake hazifanyi kazi. Yanga wako serious, mtaleta machafuko. Watu watapigana, watu wataumizana, ligi itaisha. Kwa hiyo mimi nachowaomba ili swala na huo ushahidi fake mnaoandaa, achaneni nao, utatuharibia mpira wetu.